Scenario ya usajili wa Simba kwa huu msimu bado una makando kando. Kuna mchezaji anaitwa Valentino Malimi Mashaka Kusengama kutoka Geita Gold. Wakati wanamsajili Simba wamemtambulisha, nauliza Geita kwamba mkataba wake ulikuwa umeisha ama pengine mmefanya biashara na Simba, lakini Simba hawakuwa wamezungumza na viongozi wa Geita Gold. Kwanza Awesu kitu anachokifanya ni utoto kwenye football. Kwa sababu mimi nimefuatilia scenario yake. Awesu alichokifanya baada ya kupata ofa na Simba, akaandika barua ya kutaka kuvunja mkataba na KMC. Anasema tu sina furaha na kucheza kwenye timu. Scenario ya Feisal pale Yanga na ya Awesu. Ya Feisal unaweza ukawa unasema kweli Feisal alikuwa anajua nini ambacho anachokifanya, kwa sababu alirudisha pesa ambayo ilikuwa inahitajika ili kuvunja mkataba. Unajua Tabora United washaanza kusajili na kuna vyuma vishusha. Kwa nini una wasiwasi na uwezo wa Makambo?
Sina wasiwasi.
Yakuba Sonye?
Sina hofu naye.
So ndio hivyo.
Hujambo na karibu sana mtazamaji wetu wa Bwigane TV, tuzungumze yale ya kimichezo yanayotrendi kwa sasa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Story zimekuwa ni nyingi sana, lakini story kubwa ambayo imemake headline ni kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Awesu Awesu ambaye alikuwa akichezea klabu ya KMC lakini kwa sasa anaichezea klabu ya soka ya Simba. Nipo na Robert Mihayo. Bwana Mihayo, mambo shwari?
Bana fresh. Hivi tayari kashaenda Simba.
Niliona Simba wamemtambulisha kwamba wamempa mkataba wa miaka 2 kutoka KMC, lakini shauri lao likaenda mpaka TFF. KMC wakawa wanasema kwamba bado hawajamuuza yule mchezaji. Hii sakata lake kwanza linaendaje?
Bana TFF wameshatoa, ile kamati imeshatoa majibu kuhusiana na Awesu Ali Awesu, na wametoa msimamo wao kwamba Awesu bado ni mchezaji wa KMC. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa status ya Awesu, maana yake ni mchezaji wa KMC, kwa sababu KMC wao si ndio wameshinda kesi, imeonekana wao ndio wanahoja. Kwa hiyo mimi ndivyo ninavyofahamu kwamba hili ni Awesu ni mchezaji wa klabu ya KMC, na kama Simba wanamhitaji KMC wao walishaweka milango wazi. Daniel Mwakasungula ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa klabu ya KMC alisema watasikiliza ofa ambazo zitakuja kuhusiana na Awesu, lakini unajua kuna scenario nyingi kwa Awesu, na asubuhi ya leo nilikuwa napita pita kwenye mitandao ninaona kama Awesu hataki kwenda kucheza klabu ya KMC. Sasa issue sio kutaka, issue sio kutokutaka wala kutaka. Issue ni kwamba utaratibu lazima ufuatwe.
Kabisa.
Yaani kwa klabu ya Simba ili wafanikiwe kumnasa Awesu inabidi utaratibu ufuatwe. Na huo utaratibu ili ufuatwe lazima Simba waende wakazungumze na KMC. Kama unahitaji huduma ya mchezaji kama Awesu, naamini KMC hawezi kukataa ofa ya klabu kama Simba. Kwa hiyo waache tu, wakiacha ujanja ujanja Simba wanaweza akafanikiwa kuinasa saini ya Awesu, kwa sababu nakumbuka pia huyu Awesu sio mchezaji wa kwanza kuchomolewa pale KMC akaenda Simba. Nakumbuka Hussein Abel pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao KMC walikuwa wanamhitaji sana, lakini mwisho wa siku klabu ya Simba wakaenda kutuma ofa ya kumhitaji mchezaji, na ilikuwa ni kwa mbinde wakati KMC wanahitaji goalkeeper na wamemchukua kwa muda mfupi, lakini Simba na yenyewe wakaanza kumhitaji. Ilikuwa ni kwa mbinde, lakini mwisho wa siku walikuja kufanikiwa. Sasa hapa kwa Awesu kuna vitu vingi ambavyo watu inabidi tuvifahamu. Kwanza Awesu kitu anachokifanya ni utoto kwenye football. Yaani huwezi kufanya maamuzi ya namna ile. Yaani anaonesha kabisa kwamba bado hajawa matured kwenye kufanya maamuzi. Kwa sababu mimi nimefuatilia scenario yake. Awesu alichokifanya baada ya kupata ofa na Simba, akaandika barua ya kutaka kuvunja mkataba na KMC. Anasema tu sina furaha na kucheza kwenye timu. Sasa yani huwezi tu kuamka leo wewe ukasema mimi sina furaha ya kukaa Bwigane wakati una mkataba. Ili uweze kuvunja mkataba kuna vigezo ambavyo vipo kwenye mkataba na inabidi uvitimize. Nilienda mbali nikawauliza hadi viongozi wa KMC kwamba vipi, mmeshapokea chochote ambacho Awesu amekichukua kiasi cha pesa akakileta kwenye akaunti ya KMC ili kuvunja mkataba?
Hakuna hata 100. Maana yake anataka kuvunja mkataba kinyemela, kitu ambacho sio kizuri kwenye maendeleo ya taasisi yoyote, hata ambazo hazijihusishi na mpira. Yaani kama wewe watakuwa wanaamka tu watendaji wako wanakuja wanasema tunavunja mkataba, mimi sina furaha, maana yake huwezi kuendelea.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia kwamba hii scenario ya Awesu Awesu kutaka kuvunja mkataba pale kwa sababu hana furaha ni kama ilivyokuwa ya Feisal na Young Africa?
Ni tofauti vitu viwili, yani scenario ya Feisal pale Yanga na ya Awesu. Ya Feisal unaweza ukawa unasema kweli Feisal alikuwa anajua nini ambacho anachokifanya, kwa sababu alirudisha pesa ambayo ilikuwa inahitajika ili kuvunja mkataba. Lakini huyo ambaye hajarudisha kiasi chochote, maana yake yeye hajui hata anachokitaka ni nini. Yaani wewe unasema tu nataka kuvunja mkataba. Sawa, unavunja mkataba. Kwenye mkataba kweli una haki ya kutaka kucheza sehemu ambayo unaipenda. Lakini unapovunja mkataba, hawa ambao walikuwa na mkataba na wewe unawaachiaje? Yaani wananufaika na nini baada ya wewe kuvunja mkataba? Ndicho hicho kitu ambacho kinakosekana kwa Awesu. Lakini pia scenario ya usajili wa Simba kwa huu msimu bado una makando kando. Kuna mchezaji anaitwa Valentino Malimi Mashaka Kusengama kutoka Geita Gold. Wakati wanamsajili Simba wamemtambulisha, nauliza Geita kwamba mkataba wake ulikuwa umeisha ama pengine mmefanya biashara na Simba, lakini Simba hawakuwa wamezungumza na viongozi wa Geita Gold. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba Geita kwa sababu walishuka daraja, wanaotazama pia umri wa mchezaji, wanaona kama ni platform ya yeye kwenda kuonesha kitu bora kwenye klabu ya Simba. Geita wakaamua kupotezea. Imekuja scenario ya Awesu hali ya Awesu. Huku KMC wanamtambua ni mchezaji wao, lakini mwisho wa siku wao wanakuja kuonekana kwamba Simba na wao wanamhitaji huduma ya mchezaji. Ili wapate wachezaji bora, lazima uwe na uwezo pia wa kwenda kununua wachezaji. Yaani hii ya kuchukua tu unamuona huyu unamshawishi, mwisho wa siku huzungumzi kupata zile process zote za kumpata, manake inamaanisha kuna changamoto kubwa kwenye hilo eneo la usajili. Unakumbuka sakata la Kibu Dennis? Kibu wakati anaanza ile chenga chenga zake pale Simba, ndicho kitu ambacho kinatokea kwa Awesu. Wao wanamtaka mchezaji lakini hawataki kuzungumza na uongozi wa klabu ya KMC. Unakumbuka pia na Lameck Lawi, eh?
Mpaka leo hajampata.
Lameck Lawi na yenyewe mambo yalikuwa hivyo. Yaani ni kama wanamtaka lakini hawataki kufanya biashara ambayo imenyoka. Kwa hiyo kwenye usajili, kamati ya usajili wa klabu ya Simba wanapaswa kubadilika ili wapate wachezaji wazuri. Mchezaji mzuri huwezi kumpata ukitaka kuzunguka ukamchukulia kwa nyuma uje umlete kwenye klabu yako. Na hii inamaanisha kabisa kwamba pia hata scouting yao haifanyi vizuri, kwa sababu leo unamfuata mchezaji kama Awesu. Hebu niambie wachezaji wangapi Tanzania wanamzidi uwezo? Lakini wao kwa nini wanang'ang'ania? Kuna kitu potential ambacho wanakiona kwake. Au mimi labda naweza kuuliza kwamba Tanzania hii Awesu ndo midfielder bora kuliko midfielder wote? Jibu itakuja ni hapana. Wako wengi ambao wana uwezo kuliko yeye. Lakini hao ambao wana uwezo mkubwa kuliko yeye, unawaingiaje kwenda kuwachukua kwa hiyo staili ya kuwachukulia mlango wa nyuma? Ndicho kitu ambacho kwa klabu ya Simba kinaonekana kuwa na shida. Na huu usajili wao ambao wanaofanya lazima pia na wao wajiulize mara mbili mbili, kwa sababu huu upande wa pili, yani zile pande mbili ya Azam pamoja na klabu ya Yanga, unaona hata aina ya usajili ambao wanaofanya. Yani Yanga anaenda kumchukua Shadrack Boka, unamleta kwenye kikosi chao. Simba wanaenda wanamsajili mchezaji ambaye alikuwa anawekwa benchi na Shadrack Boka, wanakuja kumweka kwenye kikosi chao. Yaani kwamba unataka yule aliyekuwa anawekwa benchi aje aonyeshe maajabu kwako, ashindane na yule aliyekuwa anacheza kwenye kikosi cha kwanza. Kwenye mpira huwa hamna dhari. Yaani kwenye mpira huwa hamna dhari. Yaani tuitokee leo hivi papo eti Urugu umekuwa striker pale, yani hauruki, unalingana na goli. Ndugu yangu, lazima mfanye maandalizi.
Sawa, pamoja na hivyo unadhani scenario kama hizi zikitokea inatoa tafsiri gani kwenye mpira, lakini hata kwa klabu ya Simba pia kwa ujumla, hii inaleta picha gani hasa?
Kwanza wadau wote wa mpira, yani hatupaswi kuchekea mambo kama ambayo yanatokea ya mchezaji kuwa na mgogoro na uongozi wa timu yake ama timu yake kiujumla. Hatupaswi kuwa tunazichekea hizi scenario. Lilianza kwa Feisal.
Mtu tu kama vile Feisal anaonekana kuwa na haki. Ni kweli alikuwa na haki ya kuvunja mkataba, lakini pia Yanga na wao walikuwa na haki kwa sababu walikuwa na mkataba na klabu ya Simba. Sasa tukiendelea kuzichekea wadau pamoja na wapenzi wa soka Tanzania, maanake hizi scenario zinaweza zikawa zinajitokeza miaka hadi miaka. Lilianza la Feisal, unakumbuka kipindi kile lilianza la Bernard Morrison kwanza. Likaenda enda likaja la Feisal. Baadaye la Feisal likaja lingine. Yaani anakuja matukio la Dube. Baada ya Dube limekuja la Awesu. Lakini pia kuna hizo scenario zingine zinazofanana fanana. Sakata la Manula limekaaje?
Aishi Manula
Sakata la Beno limekaaje? Yaani hakuna taswira nzuri ambayo inaonyeshwa na migogoro mingi ya kimkataba ambayo inatokea. Tunaweza tukaifurahia kwenye soka la Tanzania. Yaani haiwezekani. Kwa sababu leo linaweza likajitokeza hili, kesho likaja lingine. Mimi nakumbuka scenario ya kimkataba ambayo iliwahi kutokea ile miaka ya nyuma. Ilikuwa ni Yondani na klabu ya Simba.
hiyo ndani wakati anaenda Yanga,
Yondani anaenda Yanga. Lakini pia ilikuja kutokeaga lingine la Mbuyu Twite
kwenda Simba akaenda
wakadakwa yani. Yaani sasa pale yenyewe liko tofauti kwa sababu alikuwa hajasainiwa. Watu wakamchukua juu kwa juu wakaenda wakafanya mambo yao. Likaja likatokea tena lingine la Singano, Ramadhan Singano Messi kwenda Azam.
kwenda kutoka Simba.
Ilikuwa na scenario hizo za sitofahamu. Kwa hiyo kwa hatima nzuri ya soka la Tanzania, lazima hawa wachezaji wawe na management zinazoeleweka. Ukishakuwa na management inayoeleweka, maana yake mnaweza mkafanya kazi vizuri, mnaweza mkatengeneza timu ambayo inakuwa kuwa na ushindani, lakini pia mkawavutia watu wengine kuja kucheza kwenye ligi yenu kwa sababu wanaamini ligi yenu itakuwa imenyoka. Ila tu hivi tukianza mchezaji anataka kuvunja mkataba, mnamchekea, mnamchekea, mwisho wa siku huruma zinakuja watu wanaanza kuwaonea huruma eti tu kwamba itumike huruma badala ya kufuata utaratibu. Binafsi hatuwezi kufika kwa sababu naamini hata wale ambao tunatamani kushindana nao wamenyoka hivyo. Umeshawahi kusikia Afrika Kusini kuna haya mambo ya ajabu ajabu? Umewahi kusikia Morocco kuna hizi scenario? Umewahi kusikia Misri kuna hizi scenario? Kwa hiyo ili tutengeneze timu ambazo zina ushindani, lazima mambo yetu yawe yamenyoka.
Sawa bwana, tuangazie pia kuna hii taarifa ambayo imekuwa ikishika kasi pia katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Clement Mzize. Jana wakati napitia mitandaoni nikaona watu wengi wameposti kwamba Clement Mzize anahitajika kunako klabu ya Wydad Casablanca. Ikumbukwe Casablanca, Wydad ipo chini ya Rulani Mokwena. Ni kitu gani hasa cha special ambacho makocha wengi wanakiona kwa Mzize ambacho huenda timu zetu za hapa nchini hazioni?
Sio hazioni, zinaona. Kwani Mzize pale Yanga si anacheza? Yaani zinaona, sema tu ndo kuna muda mchezaji sisi tunasemaga nabii hakubaliki kwawe. Yule Mzize sisi Tanzania tungekuwa tumemvisha ule ukubwa ambao watu wengine wanamuona. Yule Mzize ni striker ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kucheza boli. Yaani nikimwangalia Mzize ana nguvu, ana uwezo wa kushinda vita ya moja kwa moja, ana uwezo wa kushoot, ana uwezo wa kupiga mipira ya kichwa, lakini pia Mzize ukimwangalia ni mnyumbulifu. Yaani sio tu striker linalokaa katikati, lakini ni anatokea pembeni anaenda kucheza kwenye klabu ya Yanga. Ndugu yangu, sio kitu kidogo. Sio tu kwa sasa, hata msimu uliopita. Yaani kuaminiwa na kuanza kwenye kikosi cha Yanga kucheza sio kitu kidogo. Sasa hivi unaweza ukasema kwamba kwa sasa kwa sababu kuna Dube, kuna Baleke, lakini huwezi amini. Msonda sawa na yeye anaweza akacheza pale, lakini Mzize ni miongoni mwa wachezaji ambao wana ubora mkubwa. Anaweza akapewa dakika chache lakini akaenda akaonesha uwezo mkubwa. Mimi ninachokiamini kwa Mokwena, anataka mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kukimbia na mpira, lakini pia mchezaji ambaye ana nguvu, akiwa anaamini ataenda kumsaidia kwenye kuitengeneza timu ambayo itakuwa na ushindani mkubwa. Clement Mzize amekuja tu zama ambazo kipindi ambacho Yanga imeshatengeneza muhimili mkubwa wa kucheza na viungo ambao wanaenda kushambulia na kutengeneza nafasi nyingi za kufunga magoli, kwa sababu nakumbuka Mzize wakati anapandishwa alikuwepo Mayele. Kwani Yanga walikuwa wana shida na striker kipindi kile? Yaani hawakuwa na shida na striker, lakini kwa nini Zahera alimuona akasema bana, hii anaweza akawasaidia? Na ukimuona kocha kama Zahera alikubali Kutumia nguvu zake zote kuhakikisha Mzize anaendelea kucheza ndani ya klabu ya Yanga, ujue yule mchezaji kuna kitu ambacho amekionyesha. Katoka akaja Gamondi, nani Nabi.
Nabi.
Nabi akamwamini akampandisha kwenye kikosi cha timu ya wakubwa. Akaja Gamondi. Kwani Gamondi uliwahi kumsikia akiwa analalamika kuhusiana na Mzize? Yaani ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, lakini pia ni mchezaji ambaye anacheza chini ya maelekezo. Mara ngapi Mzize kacheza pembeni na bado akawa anaisaidia Yanga? Mara ngapi Mzize ameenda kucheza striker wakati, lakini bado ukawa unamuona akawa anatokea pembeni anatengeneza nafasi. Kadri siku zinavyoenda Mzize ana improve sana, na ni swala la muda atakuja kuwa mshambuliaji ambaye anaimbwa sana Tanzania.
Kutokana na uhaba uliopo wa mastriker, watu wanaamini kwamba John Bocco ndio striker bora zaidi kwa ligi ya Tanzania. Namba zake haziongopi kwa muda wote.
Kwa kipindi, kwa muda gani? Kwa muda wote sawa.
Namba haziongopi, na kwa namna ambavyo ilivyo hivi sasa tunaweza kusema kwamba Mzize anafaa kuvaa viatu vya John Bocco kwa sasa.
Bocco issue nyingine mzee, kwa sababu mimi nakumbuka Bocco akiwa katika ubora wake alikuwa anafunga magoli ya kichwa, ya miguu, ya faulo, penati, yani alikuwa anafunga aina ya magoli yote. Kwa Mzize ukisema sasa hivi tuanze kumlinganisha au kumvalisha viatu vya Bocco, bana tutakuwa tunamkosea heshima sana John Raphael Bocco.
Anatakiwa
Huyo ni mshambuliaji bora wa kipindi chote kwenye ligi yetu ya Tanzania kwa wachezaji wazawa. Rekodi zake Bocco ukiziangalia afu kazichukua na rekodi za Mzize, unaweza ukamwambia Mzize sasa hivi wewe unatambaa, Bocco alikuwa anakimbia. Kwa hiyo anapaswa afanye zaidi ya hapa, lakini kwa kuanzia na umri wake ni mchezaji mzuri, asiboeteke. Unajua kuna nyakati mchezaji unaweza ukamuona ukaiona vision kubwa. Kuna mchezaji aliwahi kuitwa kupita pale Yanga anaitwa Saidi Bahanuzi. Msimu wake wa kwanza akaenda kushiriki katika michuano ya Kagame, akabeba mfungaji bora. Baada ya hapo safari yake ilikuwa imeisha, huenda aliridhika. Kuna mchezaji anaitwa Hussein Jav
kutoka Mtibwa kaenda
akaenda Yanga. Alipotoka Mtibwa alivyoenda Yanga akaona kama amemaliza, akarelax, mwisho wa siku akapotea. Kuna mchezaji anaitwa Malimi Busungu, kama unakumbuka, Yanga ya Ngoma, Tambwe na yeye akaenda pale Yanga, kuna mechi akawa anacheza cheza, lakini mwisho wa siku akapotea.
kutoka na yeye.
Kwa hiyo kwa Mzize ili afike level ya Bocco, kazi kubwa anayo ya kufanya.
Huyo ni Robert Mihayo akimaliza hivyo kwa kusema kwamba Mzize ili afikie kile kiwango ama afikie ule ubora wa kina John Bocco Adebayor ana kazi kubwa sana ya kufanya. Nasi Bwigane TV hatuna la ziada, tunakushauri uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube ili uendelee kupata habari mbalimbali. Bwana Mihayo, shukrani sana.
Bana, shukrani sana.
La mwisho
Nataka la mwisho kwamba ni
tunafungaje?
hatari mzee. Unajua Tabora United
Tabora nao story yao bwana, Tabora United sasa hivi wanaruhusiwa kusajili.
washaanza kusajili na kuna vyuma vimevishusha.
Wanafanya balaa.
Sasa sijui kama vitakuja na makali yale. Kwani una wasiwasi na uwezo wa Makambo Yakuba Sonye?
Sina wasiwasi naye. Sina hofu naye.
So ndio hivyo.
Shukrani sana.
Haya bado.